Nyumba ya mtu ifanywa ni dampo ya taka.
Sasa wewe naangalie hii takataka yote tukitoa mabamba hapa yote tunabwaga, unaona mabamba kuanzia from this area yote tunaona hapa. Hii yote ni takataka nyumba ya mtu hiyo. Ni jambo ambalo hii inaleta mazingira mabaya sana. Na ile uchafu hii ni maradhi haya. Kwa hiyo tunataka hii mambo isopishwe. Asante mama, asante dada.
Alafu payment zisije.
Alafu zishabebwa zenyewe.
Na kwanza kabisa sisi kama vijana wa Old Town, kwa mazingira tulionao hivi sasa, tumeamua usafi tunaanza na sisi wenyewe majumbani mwetu. Kwa hiyo tukaamua tukapiga mbiu ya mgambo, sote tujitolee kwa moyo mmoja, usafi uendelee katika mji wetu. Na tutashukuru sana kwa serikali yetu kutusaidia kwa vifaa mbalimbali, na pia tutashukuru yetu kwa wazee wetu wa mitaa ambao wamejitokeza pamoja na sisi kuungana mikono kuhakikisha kwamba vijana hatuketi hivi hivi bila kazi. Na pia tukiangalia tukifanya usafi pia na sisi pia hata ni dini ya Kiislamu pia tumeambiwa Waislamu nadhifu, na sisi lazima tufanye usafi. So naona ni jambo bora sana, na mimi nimejitokeza kama mmoja wao, na ndugu zangu kama unavyoona hapa wote tumejitokeza kwa moyo mmoja kuhakikisha kwamba usafi unaendelea, na si leo tu peke yake, hata na siku za mbeleni inshallah.
Tumejitolea kwa kazi kwa vijana na tunafanya kazi vizuri kwa sababu tumeathirika sana na hali ya kufungiwa lockdown. Hatuna makazi, hatuna vibarua. Ukiangalia tuna watoto, tuna majukumu, tuna wazee wanataka kusaidiwa, wameathirika. Hatuna budi, tumekaa sasa, tumejitolea vijana na naam, tumejitolea kwa nguvu zetu, kwa bidii zetu, kwa juhudi zetu. Kwa hiyo twawaomba kama serikali mtuandike, mtuajiri permanent. Vijana tumejitolea na tungeomba mupitie muangalie kazi yetu tunavyoifanya kwa juhudi zetu, basi tunaomba mtuandike permanent ili tusaidike.
Tumejitolea kazi kwa vijana na tunatarajia malipo, na tumeambiwa tutalipwa kila wiki, na sisi tunalipwa shilingi 600 kila wiki. Tunaangalia news, malalamishi yetu hayo. Tunaangalia news, tunaambiwa kila wiki tutatakaniwa tulipwe elfu ngapi? 12,000 kama ni 3,000. Lakini sisi kwa siku ni 3,000. Lakini sasa sisi tunaambiwa kwa siku ni shilingi 600. Sasa hizo ndo lawama zetu, kwa sababu sisi wajitolea, tuenda kushika mauchafu, tuenda kung'ang'ana na matope ambao tunaacha familia zetu zimeathirika na hiyo lockdown. Tumeacha wazazi wetu wameathirika na hiyo lockdown. Tumepewa maunga ya ngano, maunga ya sima atajipika yenyewe. Ni paka utafute mapesa makaa. Kama mimi nakaa town napika na kuni, ndo watoto wangu wapate risk. Ikiwa tumewekewa hiyo lockdown na hizo curfew, hizo kuni tutakwenda kutunda wapi? Hakuna hata msitu.